Haipigi ile. Haina sauti.
Haina sauti.
Mzee Kikala yuko mbali sana mic.
Nimeweka ndege.
Kaeka ameweka ndege.
Umeweka ndege. Upo zako angani sasa hivi Mzee Kikala.
Nimeweka ndege.
Kama ambavyo tuliwaambia kwamba tutakuwa na Mzee Kikala hapa studio na alhamdulillah amefika, tuko naye hapa. Najua wapenzi wa Kombolela bila shaka sasa hivi manake ndio tamthilia ambayo imeshika kasi na inawezekana kuna ambao wanamkumbuka Mzee Kikala kwenye maigizo mengine, lakini kuna wale ambao ndo sasa hivi wamekutana na Kombolela, kwa hiyo wanamjua Mzee Kikala kupitia Kombolela.
Ndio. Ya. Kombolela.
Kwa hiyo sio mbaya, kote huko tutapita kabla ya Kombolela mpaka Kombolela sasa hivi, na ukizingatia Mzee Kikala hapa wote tunampa shikamoo nyingi sana.
Naam.
Ni hapa tangu wakati anaingia kwenye Wasafi.
Sisi ni wajukuu zake kabisa.
Sisi ni wajukuu, nadhani akutana na shikamoo nyingi mpaka hapa amefika.
Nyingi sana.
Kwa hiyo pia atatuambia siri ya kuweza kufanya kazi mpaka kwenye umri huu, kwa sababu watu wengi ambao kwenye miaka hii unaweza ukakuta pamoja na kwamba uzee unakuwa unaingia, uzee una mambo mengi, una changamoto nyingi, wengine wanashindwa kufanya kazi, wengine wapo tegemezi, labda wanategemea hapa na pale, lakini kwa Mzee Kikala bado yani tuko vizuri.
Yuko fiti.
Mzee Kikala karibu sana.
Kwenye mashamshamu ya Wasafi.
Asante sana, asante sana.
Kwanza kwa mtu ambaye ndo anakuona na kukusikia mara ya kwanza, Mzee Kikala ni nani?
Ya ukizungumzia tamthilia au Mzee Kikala mwenyewe?
Mzee Kikala mwenyewe sasa.
Mzee Kikala mwenyewe.
Kwanza Mzee Kikala ni jina la tamthilia ambayo inaendelea, la mhusika katika tamthilia inayoendelea ya Kombolela. Lakini ukimchukua yeye kama yeye, majina yake anaitwa Nkwabi Elias Ngangasamala.
Nkwabi Elias huko tupaache.
Elias.
Ngangasamala.
Ngangasamala.
Sasa ni mwalimu mstaafu wa sanaa, yani michezo ya kuigiza. Nilikuwa mwalimu chuo cha sanaa, nilikuwa nafundisha pale. Lakini Tasuba, yes.
Tasuba au
Maana mwanzo ilikuwa kinaitwa chuo cha sanaa, baadaye kilivyoendelea sasa hivi kinaitwa Tasuba, Taasisi ya Sanaa na Utamaduni Bagamoyo, kifupi chake ndio inakuja Tasuba.
Cha sanaa. Tasuba.
Na mimi nilikuwa mwalimu pale, mwanzilishi wa kile chuo.
Okay.
Sisi ndio tumekianzisha kile chuo na nimefanya kazi nikiwa pale mpaka nimestaafu. Sasa hivi ni mstaafu. Lakini sanaa kwa sababu iko ndani ya mwili na kwamba mwalimu utabaki mwalimu tu.
Ndio.
Hata iweje wewe utakuwa ni mwalimu tu. Kwa hiyo Mzee Kikala ni huyo. Amini Mzee Nkwabi Elias Ngangasamala ni huyo.
Ni huyo.
Na ana familia yake, ana watoto wake, ana wajukuu wake, ana vitukuu mpaka sasa viwili.
Masha.
Mashallah.
Kwa hiyo ndio huyo Mzee Kikala mwenyewe. Amini Mzee Nkwabi,
Mzee Mkwabi.
Nkwabi.
Lakini yule Kikala wa Mzee Kikala ni mwingine sasa wa kwenye Kombolela, ambaye ana familia hiyo kama mnavyo, ambayo watazamaji wao wanaangalia wanaona iliyoshindikana.
Mzee Kikala. Okay. Na kweli.
Watoto wote wamepinda, ila tu
Na ilikuwaje ukapata watoto wamepinda hivyo?
ukimtoa tu nani Chiku na Hamadi, lakini
Chiku.
Wengine wote wamepinda.
wamepinda. Wamepinda.
Kuna watu ambao wanatamani kujua Mzee Kikala kama itakuwa sawa kwako, kwa sababu umesema una wajukuu, una watoto, una wajukuu na vitukuu, si ndio?
Jukuu tukuu.
Watu wanatamani kujua umri wako.
Yeah. Umri wangu kihalisia mimi au niwape kazi ya kufanya kwamba umri wangu wafanye mahesabu kwamba nimezaliwa mwaka 1952
1952.
kwenye mwisho mwisho wa mwaka.
Chukua 25, 20 25 toa kwa 1952.
1952.
Unapata umri wake. Chuma kina miaka mingapi hapo?
1952. Nimefanya vitu gani?
20 25.
1952.
Yes.
73.
73.
Mwisho wa mwaka huu ndio
Mwisho wa mwaka huu.
Mwisho wa mwaka huu ndo unatimiza miaka 73.
nitakuwa ndio 73.
Hongera sana.
Asante sana.
Kala chumvi nyingi sana, lakini bado anaonekana yuko fiti.
Nini siri ya kuonekana bado uko fiti, bado unafanya kazi?
Unajua mazoezi.
Mazoezi ya viungo, kwa sababu sanaa ambayo tumekuwa tukizifanya zamani,
Bila shaka.
Shida.
Ndio.
watazamaji mnasikia sauti ni uzee huu unakuja mnakohoa ovyo tu.
Tunaelewa. Ndio, tunaelewa.
Ya ni siri yake nyingine ni hiyo, mazoezi, kwa sababu sanaa yenyewe inahitaji mazoezi, na hasa ambayo nimesomea.
Okay.
Nina degree ya uigizaji bubu.
Ya uigizaji bubu.
Uigizaji bubu ni unatumia matendo tu.
Okay.
Yani utoi sauti. Sasa mazoezi yake usiombe. Yani anapitia kila kiungo cha mwili, hapa fanya hivi, fanya hivi. Ndio maana wakati mwingine watu wananiona na sheki sheki, yote yale yako katika mnani pale, imeshakuwa kwenye damu. Lakini vile vile wakati mwingine milo nayo tunacho vyakula tunavyokula. Kwa hiyo zingatia hilo kwamba unapokula ile natural chakula asilia kile ni tiba ile.
Okay.
Unajitibu kwa njia moja au nyingine. Kwa hiyo sasa mimi nasema ile mazoezi yale, huwa na mazoezi kwa sasa baada ya kutoka kwenye kufundisha. Sasa hivi mazoezi yangu kila asubuhi natembea nusu saa au zaidi ya nusu saa. Kijasho kinakutoka pale, ukitoka unakuja unatulia, unatulia, alafu baadaye ndio unapata kifungua chako kinywa. Matunda matunda zile, mboga mboga zile. Yani vile vyakula ambavyo wakati mwingine tunaviona havifai, lakini ndio vyenyewe.
Kweli.
Dagaa wale mifupa inajengeka vizuri.
Pata madini.
Bamia zile zinasaidia magoti vile vile yasikae yamechoka choka. Kwa hiyo sasa hivi tunachokula au ninachokula ni lishe zaidi, lishe ile yenye virutubisho ambavyo inaweza hiyo inasaidia.
Sasa.
Okay.
Kwa hiyo labda naweza nikasema ni siri hiyo, kwa sababu wengi wananiona, wanaponiona mitaani natembea kama mnavyoniona hapa, wanasema nikiwaambia miaka unafikiri kwamba nataka kujisifia tu kwamba na miaka mingi.
Una miaka mingi.
Wengi wanasema mbona kwenye Kombolela tunakuona mzee sana huku, mbona kumbe bado unadai. Nasema ndio, namshukuru Mungu.
Ndio.
Na lingine ni hilo kwamba Mungu naye ukimweka mbele anakufanya kijana hata mbele za watu.
Kweli.
Kabisa, kabisa, kabisa.
Mambi kabla sijakupa kijiti hapo.
Na mimi lazima nisikilize kutoka kwako mkuu wa sakafu.
Kabla sijakupa kijiti, ni moja kati ya mimi nishakutana na mtu mzima wa umri ambao hajafika kwako, lakini kidogo nadhani anataka kuendea huko. Aliniambia maneno fulani ambayo natamani kwako kuyaona yanakaaje. Aliniambia vijana, wewe sasa hivi unawezekana ukawa unajua sehemu nyingi za kula, kwamba wapi panapatikana chakula kizuri, wapi panapatikana msosi mzuri, lakini sisi watu wazima tunahangaika kujua wapi panapatikana matibabu mazuri. Yaani umri ukishakuwa mkubwa, swala la afya na hospitali havipishani. Ni kwamba ukishakuwa mtu mzima, swala la matibabu yani huwezi kukwepa maswala ya kwenda hospitali.
Ile kukwepa huwezi kukwepa, kwa mfano hasa yanapokuwa mazito sana, lakini vinginevyo unaweza we mwenyewe ni kuzingatia tu. Wakati mwingine lishe yako iwe lishe ambayo inasaidia kujenga mwili wako, inasaidia kukutibu. Maana kila vyakula vingine vina madini dini fulani ambayo linakosekana kwenye mwili wako, linakuwa liko pale pale. Ndio maana nikataja wale, kwa mfano ukiambiwa samaki, mwingine anaona, lakini samaki ukimla sana unakuta kwamba calcium unaipata, na huyo dagaa wale nao wanakuletea hivyo. Hata mtu akipata ajali wanakuambia kula sana samaki, alafu kula sana dagaa ambao sisi tunauita miba.
Dagaa. Misumari.
Hasa masista du
Ah, walaji.
Mpaka ananiangalia mimi eti masista du.
wanaona wale masista du pale wakinani wao wanasema bwana, wanasema takulaje vyakula vya nani vya
Ameipiga kwenye ngo.
Sili misumari mimi.
miba, mimi misumari mimi si nani pale, alafu chips. Sasa chips zile ni shida.
Ndio.
Ila wafanya biashara wa chips wasione kwamba na nani, lakini kwamba chips ni shida zile, kwa sababu zile hazijengi chochote, mafuta ni mengi, ambao vile vile baadaye unajikuta kwamba yanakuwekea cholesterol kwenye mwili wako. Ni tunajiwekea. Ndio maana sasa hivi hata magonjwa ya moyo hata watoto wadogo wana nani, lakini zamani ilikuwa
Ni kwangu.
Watu wazima tu.
wazee tu, watu wazima tu ndio unaokuwa unawapata hivyo. Kwa hiyo sasa ndio hivyo kwamba Wewe kujitunza kwako, unaweza kuwa hospitali usiitembelee sana, ni ule kujichunga kwako, kujijali kwako mwenyewe.
Mm. Mm. Mhm.
Unaweza usiende sana nani, kwa sababu vile vile vyakula hivi vya asili vingine vinatibu. Kwa mfano hata karoti tu, ingawaje sasa hivi kuna zile mbolea mbolea zile nazo zinafanya nani, lakini unaweza ukawa unakula tu karoti, macho yako usipate shida ya macho.
Mm. Nyingi. Mm.
Kwa hiyo kwamba kila chakula ambacho Mwenyezi Mungu alikiweka amekiweka kwa makusudi.
Mm.
Ndio maana unakuta kwamba nenda nchi kama China, unakuta kwamba taratibu zao zimezama zaidi katika uasili.
No.
Kwa sababu ile nani, hivi vidonge tunavyokunywa vimetengenezwa, si vinatengenezwa kutokana na miti hii,
Mhm. Na miti.
Yeah.
Mhm.
majani ya miti yanatengeneza nani pale. Lakini sasa kwa hiyo sasa utakuta kwamba ili usitembelee sana hospitali, jichunge wewe mwenyewe.
Kweli. Mm.
Alafu usiwe mlaji wa ovyo ovyo tu wewe alimradi. Maana wengine tunakula kufuatana, tunakwenda kwa tunakula tu ili tunakula tu ili tule.
Tumbo yani likiwe na
Wakati
Sasa wewe
kitu.
mwingine hasa vijana choice ya chakula kwamba watanionaje?
Eh.
Mimi nakula dagaa mbele za watu, watanionaje?
Eh. Ah ah. Nataka baga.
Napaka nani pale? Kuku wenyewe tunaoletewa hapa, si mnaitwa broiler wale, nao shida wakati mwingine.
Mm. Mm. Mm.
huyo ndo
Wafanya biashara
Nafanya
muuzaji.
wa kuku wale wasinione
biashara.
Huyo mwenyewe muuzaji wa hao kuku unaozungumzia.
na roho mbaya. Yaani unaona kuku na asiyekuwa na baba.
Eh.
Yai tu linatoka hivi wapi ulishaona je?
Eti kuku asiye na baba. Eh.
Sawa mzee Kikala.
Kwa hiyo vitu kama hivyo.
Mm.
Sawa mzee Kikala bwana, wengi wanatamani pia wafahamu kuhusiana na safari yako kabla haujaingia pale Tasuba, ulipitia pitia wapi kwenye kazi zako za sanaa hadi kufikia hatua ya kuwa mwalimu pale Tasuba?
Ya mimi niseme kwamba nimeanza hii shughuli ya mimi mambo ya sanaa nikiwa mtoto mdogo sana.
Mm.
Kwanza wazazi wangu ambao sasa hivi ni marehemu, baba na mama, wamekutana kwenye ngoma.
Inna lillahi wa Mm.
Baadaye ndio hivyo wakaoana.
Hmm. Kweli mtoto wa nyoka ni nyoka.
Sasa wakaoana. Sasa walipooana basi akazaliwa aliyezaliwa wa kwanza wa mwingi, mimi nikaingia namba 3 pale tu, na mimi nikashuka kivyangu. Sasa mimi nilikuwa napenda sana wanapoenda kwenye ngoma na mimi nakwenda nao, umri wa miaka 7 ngoma pale nilikuwa nazicheza.
Mm. Mm. Okay. Mm.
Alafu mimi kwetu ni Usukumani, ni Ngosha,
Mhm.
Okay.
tunatoka Mwanza. Kwa hiyo utakuta kwamba nilikuwa nakwenda kwenye ngoma kule nacheza nafanyaje. Baadaye nilivyoanza shule pia, bahati nzuri kwamba shuleni kule nikiwa hata shule ya msingi nilichaguliwa, yani ni automatically tu kwamba nikawa mwalimu wa kuwafundisha wenzangu kucheza ngoma.
Mm. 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 Mm.
Na bahati nzuri kwamba tulikuwa tunafanya vizuri sana kwenye mashindano. Shule yetu ilikuwa inachukua namba 1 tu, namba 1, namba 1. Lakini baada ya hapo nikaenda sekondari. Nimefika sekondari vile vile mambo yakawa yale yale. Wenzangu wakaniona kwamba huyu anafaa aongoze Bwiru Boys hapo.
Mm.
Sasa nimefika pale mambo yakaendelea hivyo hivyo kwamba nikawa mwalimu na nawafundisha wenzangu, lakini vile vile shule yetu ikawa namba 1 kila wakati tukaenda kwenye mashindano, mtu anatamani Bwiru Boys, yani anatamani aione pale. Baada ya hapo sasa nikawa nimemaliza masomo yangu pale, niliishia form 4. Lakini sasa ilikuwa kwamba niende nikasomee mambo ya nani, ufaulu wangu, ingawaje nilikuwa nataka sana niwe daktari. Daktari kabisa hiyo kuna nani pale wa matibabu, kwa sababu masomo yangu yalikuwa ya sayansi.
Ndio matibabu. Yes, no, physics imelala sana hapo.
Ndio ilikuwa na biology, ndio nilikuwa naipenda, nilikuwa napata
Chemistry.
Mm.
point nzuri. Lakini sasa ikaonekana kwamba ushindi wangu haukuweza kunipeleka huko, nikachaguliwa kwenda kusoma mambo ya nini wanaita nyuki, beekeeping. Lakini sasa at the same time Wizara ya Utamaduni wa Taifa na Vijana enzi hizo wakasema kwamba wanataka kuunda kikundi cha maigizo.
Ah. Mm. Mm.
Sasa walipotaka kuunda kikundi cha maigizo, afisa utamaduni kwa sababu alikuwa ananiona akanirecommend, akasema nenda kule.
Mm.
Kwa hiyo mambo ya unyuku tena nikasema hiyo bye bye, mimi naenda huko.
Bookkeeping yuko.
Nikaja kufanya interview, bahati nzuri nikachaguliwa. Kwa hiyo nikasoma. Wakati huo chuo hiki ambacho sasa hivi kinaitwa Chuo cha Sanaa Utasuba kilikuwa pale ambapo sasa hivi kuna Basata. Tulikuwa pale.
Mm.
Nimesoma miaka 2 nikamaliza, nikapata cheti.
Baada ya kupata cheti kile, nikawa katika kikundi cha taifa cha maigizo. Ukipenda sana kwa Kiingereza ilikuwa inaitwa The National Drama Troupe
Miaka gani
Mm.
of Tanzania, miaka ya 77,
hiyo Mzee Kikala?
77.
Sipo duniani bado.
1977.
Eti sio
Sipo.
Ya 77 hiyo.
yani. Hey.
Kwa hiyo sasa pale baada ya kuajiriwa sasa nimefanya kazi hivyo, baadaye ikatokea tukapata bahati kwamba akaja mama mmoja, theater director kutoka Sweden, akaja kufundisha pale chuo, amini, akaja akataka kufanya kazi na kikundi chetu, na tukatengeneza mchezo mmoja wa kuigiza ambao tuliupeleka Sweden.
Mm. Mm.
Tulipofika Sweden sasa mimi nikajikuta nikapelekwa kwenye shule hiyo ya mime, chuo cha mime ambayo yani wanafundisha matendo tu.
Mm.
Basi nilivutiwa sana. Kumbe wakati tunafanya kazi na walimu wangu wale walikuwa wananiona kwamba nina uwezo huo. Basi nikaitwa kwenda Sweden kwenda kufanya interview.
Mm.
Nimeenda kufanya, nilichafua interview na namshukuru Mungu.
Hongera sana.
Nilichafua.
Mm.
Maana niliambiwa wewe utafanya kazi hapa, interview yako mwalimu nilipofika akaniambia kwamba huyo tuite professor au lecturer, akaniambia bwana wewe hii kazi unayoifanya hii, interview yako itachukua siku 3
Mhm. Mm.
Tatu.
kwa sababu hatuwezi tukakujua kwa siku moja.
Moja.
Moja. Mm.
Sasa hawakujua kama mimi nilishasoma vile vile huku sanaa nimeshasoma.
Unajua hivi tu.
Najua. Basi nilipofanya interview nilifanya siku hii
Moja.
Moja.
moja. Unajua wenzetu weupe ukifanya vizuri hata kama hii interview yani yeye haijalishi, anakuwa pale pale anapiga makofi.
Mm, mm. Ndio.
Anakuambia excellent. Yani haminyiminyi, sisi tunaminya eti kwamba asemee chini chini.
Mm. Asemee chini chini. Mm.
Basi nikawa ndio hivyo. Baadaye ndio nikaenda kusomea degree yangu ya uigizaji bubu mwaka 1983.
Mm. Hapo bado tena.
Nikamaliza bado
Hapo hata mimi yani sisi bado
Yaani sisi bado.
nikamaliza mafunzo yangu 1986.
duniani.
Ndio nikawa miaka mitatu ndio nikawa nikamilisha.
Miaka 3. Mm.
Niliporudi sasa, kikundi cha taifa kilikuwa tayari serikali imevunja na ndio chuo cha sanaa kilikuwa tayari kimeshaanzishwa ambayo 1981.
Mhm. Mm.
Basi mimi nikarudi chuoni kwenda kuwa mwalimu pale kufundisha. Kwa hiyo sasa nimeanzia huko utotoni nikaenda hivyo hivyo ndio nimekwenda hivyo mpaka nimestaafu nikiwa pale.
Okay. Mpaka hapa. Mm.
Alafu baada ya kustaafu sasa hivi nimerudi uwanjani tena kwenye uwanja wa filamu.
Tena. Eh.
Kwa sababu sasa hivi niko kwenye filamu.
Uh-huh.
Kwa hiyo sasa mtu anashangaa, kuna watu wanauliza wanasema, yani alikuwa wapi?
Yeah.
Ndiyo, na hilo ndo swali ambalo watu wanaliuliza
Swali kubwa.
Kwamba alikuwa wapi?
sana kwamba ulikuwa wapi
Nasema basi ndio hivyo, wakati ulikuwa bado Mungu mwenyewe anajua kwamba sio kipindi hiki, wewe endelea kufundisha na ukimaliza.
kipindi hiki. Mm.
Na wala kwa kweli sikuwa na wazo la kwamba siku moja mimi nitaigiza, ingawaje niliigiza ile Siri ya Mtungi kama Mzee Kizito.
Mm. Ndiyo. Ndiyo.
Ndio, yeah.
Alafu kuna nyingine niliigiza ya mwanzo kabisa ambayo nadhani watu hawakuiona, ilikuwa inaitwa Fimbo ya Baba.
Mm.
Zanzibar kule nilifanyia Pangani.
Okay.
Kwa hiyo Tanga.
Tanga hiyo.
Kwa hiyo ndio ilikuwa niliyoanza nayo.
Mm.
Sasa ile Siri ya Mtungi kidogo ili nitangaza tangaza.
Sio kidogo sana.
Sana.
Sasa nitangaza tangaza ndio nikajikuta nafanya kazi na kina JB.
Eh. Mm.
Kuna kitu kinaitwa tulifanya naye kinaitwa Single Mama.
Eh, yeah, single mama.
Mama nilikuwa Mr. Michael,
Yeah.
Mm.
mtu wa totozi sana kwenye ile filamu,
Eh.
Penda sana warembo.
nilikuwa totozi sana.
Mm.
Alafu nikacheza na Mr. Titu, movie yake moja inaitwa Slay Queen, nayo nikacheza nayo.
Mhm. Mhm.
Alafu na baadaye nimekuja kucheza na inaitwa Sinia, kijana mmoja anaitwa Mato, ambayo nimecheza hiyo movie ya Sinia.
Senior. Mhm.
Nimecheza nyingine ilikuwa Nuru ambayo ilikuwa inarushwa DSTV.
Ndio.
Alafu baadaye sasa mambo yamekwenda sasa, nikaingia kwenye hili Kombolela.
Mm.
Sasa Kombolela lenyewe sasa limechanua, na ukiangalia limekuwa Kombolela na limepata tuzo mara mbili ya kitaifa,
Limekuwa Kombolela kweli. Mhm.
Yeah.
ambayo mimi ndio nilikuwa 2022, 2022 ambapo
Mm. China. Mm.
Season 1 ile.
ilikuwa Arusha season 1, ambayo mimi nilikuwa the best actor wa upande wa kiume.
Season 1. Mm. Mhm. Mm.
Lakini mwaka huu tena ngoma imerudi pale pale kule Zanzibar kimataifa, Alafu B Star akaibuka mwigizaji bora wa kike.
Upya. Zif.
Wa kike.
Sawa,
Kwa hiyo sasa ndio hivyo. Naam.
Tukirejea, ningependa kujua manake Siri ya Mtungi nimefahamu kwa uchache, ilikuwa ni production ambayo alikuwa msimamizi alikuwa ni ngozi nyeupe.
Ndio.
Yes, lakini huku kwengine ni ngozi za kwetu sisi wenyewe kama wenyewe wa Afrika.
Sawa sawa.
Yes, tukirudi nitatamani utuambie wewe kwa experience yako, ujuzi wako, kufanya kazi ya production ya Siri ya Mtungi na huku ambazo umecheza Kiafrika. Hapo sasa ni baada ya kurejea baada ya mapumziko mafupi. Si ndio?
Okay.
Lakini kuna kidole ulikipiga kwangu hapa wakati mzee anatoa maneno yake.
Sawa.
Mambo ya kula kula.
Kwenye kula kula, lakini pia mzee
Katoa kwenye sasa hiyo biashara yangu usizungumzie ndugu yangu.
Sio biashara.
Biashara yangu usizungumzie.
Sasa mimi nakula na nafanya mazoezi.
Ni kweli unajitahidi lakini.
Unasema mbele za watu sijapenda.
Maana kama unafanya mazoezi unayeyusha mafuta ambayo yako kwenye nani.
Ni anajitahidi, ni anakula huku anafanya mazoezi.
Unaninyanyapaa on air.
Basi sawa mambi, tutarejea.
Nitakushtaki.